Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Faida 10 za kusoma nje ya nchi. Tumekuwa tukisikia watu wakisoma nje ya nchi, wengine katika nchi za Afrika kama Kenya, Uganda ama Afrika Kusini, huku wengine wakienda kusoma Marekani, Ulaya ama katika bara la Asia. Ni kwa nini watu huamua kwenda kusoma nje? Kumbe kwenda kusoma nje ya nchi kuna faida nyingi sana. Faida ya kwanza, hukuwezesha kupata elimu bora. Katika takwimu ambazo zimeendelea kutolewa mwaka kwa mwaka, tumekuwa tukijionea vyuo ambavyo ni bora zaidi vikiendelea kutajwa hasa katika nchi za Marekani, Uingereza pamoja na nchi nyingine chache. Faida ya pili, kusoma nje humwongezea mtu uwezo wake katika lugha, hasa lugha ambayo sio lugha mama. Kwa mfano, Mtanzania anavyoenda kusoma na anakutana Kiingereza, Kichina, Kirusi na lugha nyinginezo. Faida ya tatu ni njia mojawapo ya kujifunza tamaduni nyingine, kwani unapoenda masomoni hasa Marekani unakutana na watu kutoka kila kona ya dunia. Hivyo kwa kukutana huko na watu hao itakupa urahisi wa kufahamu aina ya vyakula, mavazi, ufanyikaji wa sherehe mbalimbali na matukio mengi muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Faida ya nne ni kupata marafiki wapya. Wale wote ambao ulikuwa unazoeana nao, labda ulifahamiana nao kuanzia huko darasa la kwanza hadi tufanye kidato cha sita, unakuwa unaachana nao, na unavokuwa umeenda chuo nje unakutana na watu wengine wenye misimamo tofauti kabisa. Faida ya tano ni kujifunza mfumo mpya wa elimu. Kama ujuavyo, kila nchi inakuwa na utaratibu wake wa kuendesha elimu. Hivyo sio jambo la ajabu pale ambapo utaenda kwenye nchi fulani na ukakutana na mambo tofauti kabisa. Faida ya sita, hukuongezea uwezo wako wa kufikiri. Yaani kila sehemu unayopita kwako ni ngeni. Kutembea, kufata bidhaa, kwenda unaposoma, kurudi sehemu unayoishi, muda wote inakufanya utumie akili nyingi. Ukijisahau kidogo unajikuta umepotea ama kupata matatizo mengine makubwa. Namna ya kuchagua marafiki wanaofaa, namna ya kugundua hatari wapo nchi za watu na mambo kadha wa kadha. Faida ya saba ni njia mojawapo ya kuufahamu ulimwengu. Watu wengine huamua kufahamu ulimwengu katika swala la utalii, akitoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kumbe wakati mwingine yawezekana usiwe mtalii, lakini ukafahamu nchi mbalimbali kwa kupitia masomo. Faida ya nane ni njia mojawapo pia ya kukuongezea ajira. Hebu fikiria umesoma kwa mitaala ya Marekani ama Ulaya, maana yake nini? Ina maana kama kuna kazi zitatangazwa ndani ya hiyo Marekani ama nchi nyingine yeyote ambayo umesoma wewe, unakuwa na uwezo wa kuipigania kazi yako. Na bado endapo utaamua kurudi katika nchi yako, nako pia utaendelea kujiongezea soko. Faida ya tisa, hukuongezea uzoefu katika maisha. Ile tabia ya kuzaliwa eneo moja, kusoma eneo moja, Kufanya kazi eneo moja, hadi masuala ya ndoa eneo moja. Kuna vitu unakuwa uviwezi hata kama utakuwa unajiita msomi. Huna uzoefu wa kukaa sehemu ngeni zaidi ya nyumbani kwenu. Mtu ambaye amekaa mbali, hata yule tu aliyekaa mikoa tofauti katika nchi yake, anakuwa na uzoefu mkubwa zaidi kuliko mtu yule aliyekaa katika mkoa mmoja miaka yote. Faida ya 10 ni njia mojawapo ya kutengana na familia yako, hivyo kukufanya uwe mpambanaji sana, tofauti na mtoto yule ambaye anasoma mazingira ya nyumbani, anajua ataenda kwa mjomba, shangazi, bibi atamsaidia. Lakini we ambaye upo mbali kabisa, mbali na ndugu zako wote, mbali na marafiki, hata swala la ulegelege halitakuwepo. Lazima upambane ndipo ule, lazima upambane masomo yaende, lazima ujitathmini ni namna gani uweze kuishi vizuri katika nchi ya wenzio. Kusoma nje ya nchi ni jambo zuri sana, ijapokuwa miaka hii ya karibuni hata katika nchi zetu za Kiafrika uwezo wa kielimu umeendelea kukua kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba wakati mwingine hata mtu yule aliyesoma nje anaweza kapambana vizuri na mtu aliyesoma hapa hapa nchini kwetu. Na ndio maana taasisi za kuipambania elimu yetu haimwamini mtu yoyote anayetoka nje ya nchi akisema amesoma. Ni lazima wafanye kukiverify cheti kabla hawajakutunuku na kukuamini na wewe pia ni msomi katika wasomi ndani ya nchi. Na usishangae, sio kila nchi ama sio kila chuo kilichopo duniani kina sifa ambazo zinatambulika duniani. Vipo vyuo vingine ni kwa ajili tu ya kujifurahisha na kuongeza ujuzi mdogo mdogo. Usije ukashangaa unasema umesoma chuo fulani, unaenda katika nchi yako wanasema wakitambui hicho chuo. Kwa ni vema ukafanya utafiti. Moja, unaenda nchi gani, kusomea nini, kwa nini? Kama una sababu za kutosha, ni vema ukasoma katika nchi yako kuliko kwenda kupoteza muda na mwisho wa siku ukaambiwa hicho chuo hakina hadhi.